Yo, bana, mambo vipi mtazamaji wa Center Zone Plus TV? Bana, siku ya leo tupo katika kitaa cha Area A. Bana, tuko hapa Area A mkoani Dodoma na kilichotuleta hapa Area A. Bana, tumevamia studio ya Citrus, Citrus Beat. Okay? Hajui na hana taarifa yoyote kwamba tumefika hapa. So tunakwenda kuvamia leo studio. Tutakutana na nani huko ndani? Hatujui bana. Njoo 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 njoo. Yo, bana, hapa ndio studio kwa Citrus Beat. Bana, tutakwenda kukutana naye huko, tunakuanza naye huyo huyo. Bana, tutaka tufahamu vitu vingi sana kutoka kwa Citrus Beat, lakini pia kwa msanii yeyote ambaye tutakutana naye hapo ndani. Bana, njoo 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 njoo. Yo. Bana, hapa ndo studio. Hapa ndo studio. So tunavamia. Tunavamia. Okay? Okay? Bana, tunashtukiza kama unavyosikia huko mzee. Tunashtukiza mzee baba. Okay? Let's go, let's go. Okay, bana, tushafika hapa. Oya bana, unaaje vipi? Oya, Citrus vipi? Kama kawa mzee. Mishe ni aje?
Wazee.
Kama kawa. Unyama ni mwingi sana.
Mnatuvamia ndugu yangu.
Sasa leo tukasema
Hawapigi hata simu. Eti kama kweli.
vipi hapo mzee?
Makubwa.
Fresh mzee wangu.
Kama kawa.
Mbona ghafla sana?
Mwanangu unyama tukasema leo kuja tuwavamie kidogo hapa studio. Okay, mtazamaji wa Center Zone Plus TV, bwana, tumevamia hapa kama vile tumekuambia hapa studio, hapa ndo kwa Citrus Beat na jamaa hapa ndo Citrus, lakini pia tuko na Lolo Boy hapa jamaa. Ni jamaa ni mkali sana. Kwa unafuatilia pale kwenye social media jamaa utamuona ana vitu vyake vingi sana vizuri, lakini hapa ndipo ambapo vinapikwa. Bwana Lolo Boy vipi mzee?
Fresh mzee wangu.
Kama kawa.
Kama kanaida.
Harakati vipi mzee?
Mungu anasaidia.
Au sio? Wakuita Lolo Boy.
Yeah. Waniita Demkomi Lolo Boy.
I say, hebu tupe kidogo feedback mwanangu kuhusiana na harakati zako za mziki pengine. Hapa awali tulipata story kwamba umesainiwa kwenye lebo. Vipi mpaka hivi sasa maendeleo yakoje kwenye lebo yako?
Kuhusu hilo jambo tusiliongelee, tuliongelea siku nyingine, muda mwingine tukapata time.
Okay.
Yeah. Kuna vitu vingi vya kuongelea, ila kuhusu muziki wangu mimi na project ambazo zinakuja sasa hivi, and ni project kubwa, collaboration kubwa ambazo mimi naamini watu wangu ambazo walikuwa wanazisubiri kwa muda mrefu, kazi ambazo kutoka kwa Lolo Boy.
Yes. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo wawe tu attention kuanzia sasa hivi, na kama mnavyoona kila siku kila muda tunarekodi. Kwa hiyo wategemee kazi nzuri tu kuanzia sasa hivi. Yeah.
Okay, tuna track mpya yoyote?
Yeah, tuna track mpya baada ya ile sisemi nesi huu mwaka huu 2026 tutauanza kitofauti kidogo na tuna vitu ambavyo tumepanga kuvifanya kidogo tofauti kidogo.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo watu wasiwe mbali na Lolo Boy, wanifuatilie, waweke notification on, waone kitakachofuata. Yeah.
Okay. Pengine ni track ambayo iko collaborated ama ni yako mwenyewe mzee?
Yeah, hii nahisi tutaanza na collaboration kubwa. Nakupa hiyo, nakupa kama exclusive. Wewe wa kwanza na itakuwa ni collaboration kubwa ambayo mimi naamini kila mtu alikuwa anaisubiri kwa muda mrefu.
Yeah, okay. Ndio. Pengine tumtegemee msanii gani ambaye utakuwa naye?
Ni msanii mkubwa ambao tukiangalia namba zake ni milioni 2, milioni ngapi pale.
Ndio. Hebu tufunulie kodi mzee, tufunulie kodi.
Yeah. Kodi siwezi nikawapa, ila ni it's a big hit. Yani it's a big hit, new sound ambayo watu wanataka kuisikia kwa sasa hivi.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo wawe tu attention na mimi.
Okay, okay, tuitarajie lini kwenye platform zako?
Nisiongee sana. Hii nataka kama sio mwezi wa kwanza huu katikati hapa.
Yes.
Yani huu mwezi wa kwanza upinduki. Nataka tufanye kitu kikubwa.
Okay.
Yeah, for real.
Okay, ni track kubwa ina big collaboration, lakini hatuja bado sisi tunatamani tumfahamu jamani.
Yeah.
Au unaweza kutupata kodi kidogo mbili tatu, jamani waaje, unajua?
Nataka iwe surprise, ila ni his brother, yani ni kaka la taifa.
Kaka la taifa.
Nikisema kaka la taifa sasa kwanza kodi nishatoa sasa tena jamani sasa tena.
Ehe.
Kwa hiyo tu wale watoto attention na kitu kikubwa ambacho nataka niwape watu wangu kama surprise, itakuwa poa.
Ndio. Ndio. Okay, lakini pia unaweza kuzungumziaje mziki wa Bongo Flava hasa hapa mkoani Dodoma, na kama wewe pia Lolo Boy ni msanii lakini pia unapatikana hapa mkoani Dodoma.
Yeah.
Game la mziki hapa Dodoma unalionaje?
Game ya Dodoma sitaki kuizungumzia sana kwa sababu mimi nikiongea
Au jao.
tuseme tuisifishe kusema jao.
Au jao.
Kwa sababu
Kwa nini jao? Kwa nini jao? Hebu tuende kwanza kwa Citrus hapa. Kwa nini jao?
Unajua wewe ni producer alafu unakutana na wasanii wengi.
Ndugu yangu, hili swala kwanza nalimalize yeye bwana. Ama maliza naye kwanza.
Unajua wewe hebu tu
Game yake ya Dodoma alizungumzia kwenye nyimbo yake ile sisemi sawa.
ndio.
Alisema game ya Dodoma jao. Kwa hiyo muulizeni bwana kwanza, yeye jao wake aliuona wapi? Mwambie kwanza amaliza, malizani kwanza.
Okay, sawa, tunarudi kwa Lolo. Hebu tuambie kwa nini game la Dodoma unasema jau?
Jau Dodoma jao.
Jao kwa sababu zote nilizisema kwenye nyimbo pale. Unajua
Inaweza kuna mtu mwingine hajapata nafasi ya kusikiza nyimbo yako.
upande wa mapresenter kuna changamoto.
Ndio.
Upande wa mapresenter wanajiona wakubwa kuliko wasanii. Yaani mpresenter anataka uende hivi miguu chini. Upande wa ma DJ pia, wa DJ nao wanajiona nani mastar nao. Ma DJ siku hizi nao wanaimba nayo. Ni changamoto nayo. Umeona? Umeona? Kwa upande sijui bado watu yani wale ambao wana mihemko, wana uwezo wa kusupport, waweka kidogo uwekezaji wa muziki wa Dodoma, mabosi bado miamko. Wasanii wanashindwa kuandaliwa show kubwa ambayo wasanii wakapata platform wakajitangaza wasanii, unajua bado hiyo, yani bado. Umeona upande pia kuna tunasema tuna upande kama wa tuzo. Unajua Dodoma kipindi kuna tuzo ambazo zilikuwa zinafanya wasanii kila siku wanafanya vizuri, wanajitahidi, inampa platform pia msanii. Kwa hiyo bado, yani bado nikisema jao na maisha bado kuna uozo mwingi sana ambao wakubali wakatae, ukinuna ukubali, inabidi tubadilike.
Okay, kama msanii kutokea hapa Dodoma, Lolo Boy, pengine una kitu gani ambacho unaweza ukakiongea kama ushauri hasa kwa pengine kuna management ama mapromota wa muziki hapa mkoani Dodoma ambao pengine unaweza kuwa ni chachu ya kuweza kusogeza mbele lakini bado wako nyuma. Nini ambacho unaweza ukakizungumza?
Nachoweza kuzungumza ni kwamba watu wafungue roho tu, wafungue nafsi ili waruhusu vipaji vipya vi show kitu gani wanavyo. Unajua tusiweke kwamba mimi msanii wangu ni fulani tu, fulani, wakati kuna mtu mwingine ana kipaji zaidi ya huyo msanii wako, alafu wewe unaendelea siku kumtetea msanii wako kwa sababu ni wa kwako, wewe ndio unampenda huyo.
Yes.
Ruhusu watu ambao wanafanya kitu kizuri, wape platform, wape njia, bwana mdogo wangu kuna hichi cha kufanya, hem njoo tupite huku. Unajua hivyo ndio inabidi tufanye game yetu, yani tutaondoka pia, vipaji vingi kila siku vitaonekana and stuff like that. Hivyo.
Au ni kama promoter kuna wanabinya fursa.
Upande wa mapromota bado nao kuna wana tabia kung'ang'ania wasanii wao ambao walifanya vizuri
Miaka kenda.
miaka 2001 huko, mtu kafanyaga vizuri 2001 bado amemng'ang'ania huyo huyo.
Huyo huyo. Wanashindwa kuwapa chance wasanii wachanga.
Fanya angalia wasanii kwa sasa hivi anayefanya vizuri nani, huyo ndo inabidi apewe fursa kwa sasa hivi, ili yule ambaye alibweteka, alifanya vizuri akabweteka, inabidi aone kwamba sasa inabidi nifanye vizuri ili kesho na kesho kutwa ile nafasi ya pale ya show nipewe, ile nafasi ya show nipewe mimi.
Yeah.
Umeona? Lakini sasa kama itakuwa mtu una kazi ya kuwang'ang'ania wasanii ambao walifanyaga vizuri miaka 2001 kwa ndugu yangu, kama unakuwa haukuzi vipaji vya wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi.
Okay.
Yeah, inabidi waheshimishe wale ili wapate fursa, wapate endorsement.
Yaani vipaji vipya.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Na umezungumza kuna baadhi ya watu umewataja kwamba ni jau, ukataja ma presenter jau. Nikiwemo na mimi, mimi sijui ni jau au vipi. Sasa tuambie Lolo.
Mimi wewe nikwambie.
Hebu tufungukie kwanza.
Mimi nilichokifanya ni kwamba vile nimekuwa chambo wa kama msema kweli.
Okay. Yeah.
Watu wanaongea sema waga wanaongea chini chini. Kwa hiyo mimi nilichokifanya ni kwamba huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Sasa haya mawazo mimi ninakusanya nawasilisha kwa jamii. Umeona? Kwa sababu ukimuuliza msanii fulani atakwambia chini chini, ah yule presenter fulani. Ah. Ukimuuliza fulani, ah yule DJ fulani. Sasa mimi nimeyakusanya yote, nimwambia wanasemaga hivi, wasanii mapresenter wanasemaga hivi, nimekipresent.
Ukayaweka.
Kwa hiyo mimi msinichukulie kwa ubaya.
Okay. Okay.
Wanasemaga nini hauawi?
Mjumbe.
Mjumbe hauawi.
Mjumbe wa wawi.
Kwa hiyo ziniue ndugu zangu. Mimi nimejitoa kwa msema kweli.
Okay, mimi ni kwamba kitu ambacho umekizungumza kwamba kuna baadhi ya mapresenter pengine ama mapromoter wanazingua hasa pengine kwa support wasanii wachanga, si ndivyo? Ama kuwapa fursa yani.
Tunakutana nazo kwa sababu siku hizi mapresenter nao na wasanii wao. Kwa hiyo ndio hivyo. Ila mimi nashukuru upande wangu nimejaribu kujiweka kuwa, yani kuwa humble kwa kila mtu.
Yes.
Mimi waga sina shida na mtu. Kila mtu anamwongea Lolo Boy sijui hivi na hivi Lolo Boy. Basi tu una namna. Yani si unajua sio hatuwezi kuendana na watu wote. Kuna watu wengine damu zinakatana tu from nowhere.
Okay.
Kwa hiyo mimi binafsi waga sina shida na mtu yoyote.
Okay.
Yeah.
Pengine unalizungumzaje hili swala la kunata hasa wasanii wakishapata majina nini, kama hivi Lolo letu leo tunapiga story, alafu siku Lolo umejipata mwanangu, yani upo maeneo fulani hivi, unajua zile ile kunata hivi, unafikiri ni sawa kwa msanii kunata hasa kwa mashabiki zake?
Kunata si sawa, lakini pia ni sawa. Kwa nini nasema ni sawa?
Ndio.
Kwa sababu msanii oga sio kunata. Sema inabidi sometimes ushakuwa msanii, ushakuwa brand. Kuna mazingira fulani ambayo wewe yanakuwa yanakuhitaji zaidi. Kwa sasa yale mazingira unapokuwa kule yanakutenganisha na hawa watu ambao umezoea, hii cycle ya watu ambao umezoea nao kila siku. Umeona? Kwa sasa hawa wanaona kama umewakataa, kumbe wewe ni kuna cycle fulani inakuhitaji zaidi kuliko hii ulikuwa nayo ya mwanzo. Inabidi ukutane na sasa, ukae sana na mapresenter, ukae sana na ma DJ sana, ukae sana na wale ambao watu ambao wana support muziki na nini. Kwa hiyo kama muda wote tunashinda tena sasa upo area A muda wote unakaa kijiweni sio hamna. Kwa hiyo ndio hivyo watu wanaona kama unawakataa. Lakini usivimbe, hata unasema kufanyaje, kutokuvimba vipi?
Yeah.
Ya, inabidi tuwe humble na kila mtu kwamba sio kama ndo msanii ndio wetu umetoboa leo, hata text unashinda kujibu rafiki yangu. Text unajibu. Ah, vipi ndugu yangu fresh, basi nitakurudia. Mtu anaona jamaa kweli, Jamaa kweli anajali.
Jamaa anajali, okay.
Sasa
Okay. Kuna kitu ambacho umekizungumza kwamba mapresenter jao, uelewa, na mapromoter na nini, kuna baadhi yani au kuna hao watu ni jao. Na hiki kitu sasa mimi naweza nikasema Lolo, naweza nikasema kiko upande wote. Kuna wakati mapresenter jao, kuna wakati wasanii jao. Hapa ili unalekaje sawa Lolo, ili unalekaje sawa hapa ukiwa kama msanii?
Mimi hapa kwa sababu nikisema kila sekta ya industry lazima haiwezi kukosa ujao wake. Kila sehemu. Kwa hiyo kuna sio mapresenter wote kwamba ni jau, no, na sio kwamba ma DJs wote ni jau. Kuna watu tu yani lazima wako, yani wawepo.
Wanakunja kunja.
Ehe, sasa utakuta yule ambaye hauelewa naye wewe labda unakuta ndo jau, wengine wanamuona fresh.
Wanamuona fresh.
Kwa hiyo yani ni ipo, yani ipo tu, yani ujao unakuwepo. Ma directors, yani kila sehemu kunakuwa kuna mtu ambaye wewe upande wako anakuwa ni jau. Kwa hiyo hivyo. Na kuna mtu ambaye anakuwa kwa kila mtu sasa huyo jau. Kila mtu anamzungumzia vibaya, hao ndio wenye shida. Sasa ndio jau kabisa wale. Yeah.
Okay, turudi sasa kwenye game la Tanzania. Hapo tumetoka Dodoma, ya. Tumetoka Dodoma sasa tunaenda Tanzania. Game la Tanzania pengine unalionaje hivi sasa?
Sasa hivi naona ni kwamba ukifanya kazi nzuri unaenda. And as long as umefanya kazi nzuri afu una akili unajua unachokifanya. Sasa hivi lipo open kwa ninavyoona, yani kuna uwezekano wa vipaji vingi kuonekana. Kwa sababu unapata nafasi pia sasa hivi, yani fursa zinakuwa nyingi. Kuna collaborations kubwa. Yani sasa hivi kila kitu kipo open. Kwa hiyo tu ni wewe kufanya kazi nzuri na wewe kutumia social media zako kujipromote watu wakuone. Ni hivyo.
Lakini kuna maneno ambayo nimesha kusikia Lolo kwamba yani wasanii wote wachanga hapa TZ wanaenda, lakini kufika stage fulani hivi hawatoboi, yani kuna kama kuna ukuta fulani hivi huko juu umewekwa. Ili unalizungumzaje mzee? Kwamba kuna ukuta ambao wengine hamtaki kupita, ila kuna mwamba kuna mwamba pale yuko pale juu pale.
Hilo I'm not sure, sijui limekaaje, lakini Sisi sasa hiyo system leo inabidi ndo unaingia kwenye system, wewe kaingiaje?
Mzee.
Mfumo unaona? Kwanza mifumo. Umeona? Kwa hiyo yani ni wewe tunavyoishi na watu bana. Mimi ndio mimi tunavyoishi na watu. Sasa ukiwa ndio hivyo mtu akuvimba, mtu akunini, watu hawakupi fursa. Unajua, ila kama ndio hivyo na kama mimi sikutegemea nitakutana na Lukamba si. Umeona? Nimefikaje sasa kule? Ndio huko kujipenyeza, unaongea na huyu, unaongea na huyu mpaka unakutana bana, hivi inakuwa kesho na kesho kutwa unakutana na mwingine. Kwa hiyo hivyo unaondoka.
Unaweza kutupa kidogo moment yako ulipokutana na Lukamba, labda pengine ilikuwaje na mlizungumza nini hasa mlipokutana na Lukamba?
Lukamba mimi nimekutana naye muda mrefu sababu he's my brother na naoga naelezea elezea sana. Lakini he's my brother. Yani tuna moment nzuri sana. Yani tuna mtu ambaye kashika simu na shida hata milioni hapa napiga, kaka nimekwama mdogo wako. Tu hii anatuma hata 500,000, 400,000 anatuma. Kwa hiyo we have a good moment na tuna kazi nzuri ambazo tunaendelea kufanya.
Okay, kwa mna project yote pamoja?
Project nyingi mbona tunazo tu. Project tunazo nyingi sana.
Okay.
Yeah.
Sawa bana, mimi ngoja nirudi kwa Citrus hapa.
Bwana hewa.
Hebu tupe mifumo yako mzee.
Mifumo yangu mimi kwa mwaka.